Lengo kuu la kuanzishwa taasisi ya viwango Zanzibar ni kuhakiki kwa na viwango kwa ajili ya huduma, afya bora, huduma, mazingira, afya bora na salama. Dira yetu faraja kwetu kwa maendeleo ya nchi yetu. Hey, kote Unguja na Pemba kazi nzuri twatenda, kufika mbali dhamira yetu, na tumarishe kile cha kwetu. Inshallah Mungu akipenda na majengo tajenga. ZBS, ZBS, Z, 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 ZBS, Z, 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 ZBS. Uongozi, wafanya kazi, hongereni sana, tufanye kazi tena, never give up. Oh, jumla ya viwango 222 vimeuzwa, kata hivyo viwango vya chakula na kilimo 137, yote sihaba, twashukuru Mola Baba Baba. Yeah. Viwango, ubora, maisha, ukaguzi, maabara, udhibiti. Hongera Rais Samia, Rais Samia, mengi twajivunia, Dr. Seni ndo njia ya leo na baadaye.
Sawa, asanteni. Na sasa nimwite msoma utenzi kwa ajili ya kusomea utenzi, na utenzi huu leo hii utasomwa na Amina Mkombe.
Kazi lazima mwangalizi mwanachama, jumuiya ilo njema ariso na watajia wa viwango kila mwaka, viwango kwa Afrika, uwanja ikifika siku hii naambia, ungana kwa pamoja Machi 21, hii siku ingoja kutimu kusherekea.
Nataka kidogo siri. Na wewe usikilize. Shishindile na hiyo shire. Hao wanafunzi muonao wakuja hapa kuja kuiadhimisha hii siku kwa kupokea zawadi. Wajapokea zawadi kwa kutunga insha yenye mada isemayo kuwa kuwawezesha watumiaji kwa kupitia viwango ili kupata haki zao kwa kupata bidhaa zenye ubora na salama.
Kwa kweli bodi imeridhishwa sana na utekelezaji ambao ZBS imekuwa ikionyesha mara nyingi, na ushuhuda huo ni yale skip ambayo tumeiona leo pale, ambayo wenzetu walitayarisha kwa ajili yetu tumeona. Lakini vile vile nilikuwa naulizia hapa, alipoingia yule msoma dua na mtoaji mawaidha, nikauliza yule anatoka wapi? Nikaambiwa ile ni product ya ZBS.
Sisi tuna mkataba pamoja na taasisi ambayo iko chini yako ambayo inaitwa ZAEA, Zanzibar Economic Empowerment Agency, na tumeingia makubaliano haya mahususi kwa nia na madhumuni ya kuwasaidia wajasiriamali hapa Zanzibar. Na nimshukuru mkurugenzi mwenzangu Burhani kwa kuchukua jitihada za maksudi za kuwasaidia wajasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulivyokuwa pale nje umeona bidhaa ambazo zinatengenezwa hapa Zanzibar na Wazanzibari, na wengine wanapata mikopo kupitia taasisi ambayo unaiongoza, lakini pia wanathibitishwa na kupata alama ya ubora kutoka ZBS. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, tulitaka haya uyaone kwa macho, na ni bidhaa nyingi pale tumeweka chache, ni bidhaa nyingi, na tuna mpango mkakati wa kusaidia wajasiriamali Unguja na Pemba, na tumeanza kwa kuwasaidia wajasiriamali hasa wale wadogo wadogo ambao tunaamini hao ndio wana changamoto kubwa.
Nimearifiwa kuwa kauli mbiu ya maadhimisho haya ya mwaka 2024 ni Empowering Consumers Through Standardization to Achieve Their Heights to Serve Quality Goods and Services. Wanasema kwa Kiswahili, msaada wa viwango katika kuwawezesha watumiaji kupata haki ya kutumia bidhaa na huduma bora na salama.
Jumuiya hii ya Viwango Afrika imeundwa mwaka 77 ikiwa na madhumuni makuu ya kuandaa viwango vya pamoja vya Afrika ili kuweza kuondoa vikwazo vya kibiashara barani Afrika, jambo ambalo liliazimia kuleta maendeleo makubwa katika nyanja zote za kiuchumi na kijamii. Na sasa natamka kwamba sherehe hii ya Siku ya Viwango Afrika kwa mwaka 2024 na ugawaji wa zawadi kwa washindi wa shindano la 11 la insha limefunguliwa rasmi.
Miaka 58 ya Mapinduzi tunasherekea, miaka 58 ya Mapinduzi matukufu, hey, maradufu tumeshikamana kupendana. Tanzania, Zanzibar, hongera Dr. Hussein Mwinyi na Rais Samia Suluhu Hassan. Hey, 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 hey. Mapinduzi matukufu, yeah, yeah. ZBS, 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 Z, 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 ZBS, Z, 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 ZBS. Miaka 58 ya Mapinduzi tunasherekea, miaka 58 ya Mapinduzi matukufu, hey, maradufu tumeshikamana kupendana. Tanzania, Zanzibar, hongera Dr. Hussein Mwinyi na Rais Samia Suluhu Hassan.